Nimekutana na kauli inayosema miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, ndo inavyojibiwa. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho. Haya yalikuwa ni maandamano ya maadhimisho ya miaka 85 tangu ilipoanzishwa TAG Tanzania Assemblies of God, ambapo siku ya leo walikuwa wameanzia pale njia panda ya Kimondo kuelekea katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Sayuni Mahenje kwa askofu na mchungaji Jackson Mwanyesya wanayesimamia jimbo la Songwe Mashariki. Ilikuwa sherehe kubwa na nderemo na vifijo, ambapo viongozi mbalimbali wa section na jimbo walishiriki kwenye tukio hili zito na kubwa la maandamano ya maadhimisho ya miaka 85 tangu ilipoanzishwa TAG Tanzania Assemblies of God. Na hii imekuwa ya kihistoria kweli kweli, imekuwa na upana wake, imekuwa na ukubwa wake, ambapo watu wengi wameshiriki, wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la maadhimisho na maandamano haya ya maadhimisho ya miaka 85 ya tangu ilipoanza TAG imekuwa na ukubwa wake. Mtazamaji wa Maputa TV, nataka nikufahamishe kwamba hii ilikuwa ni katika jimbo la Songwe Mashariki kwa askofu na mchungaji Jackson Mwanyesya wa TAG Sayuni Mahenje, na maadhimisho haya yamefanyika hapa Mahenje kwa shamla shamla kubwa sana, na hivi ndo ulivyokuwa mwonekano mzuri kabisa wa maandamano haya ambayo yalikuwa yamefana kweli kweli. Sale unazoziona, yote haya ni maandalizi na ukubwa wa TAG, ambapo tayari sasa wadau mbalimbali na watu mbalimbali walikuja wakaunga msafara upande wa kule nyuma kabisa kwa ajili ya kuweza kuenda kushuhudia ukubwa wa tukio hili zima la maandamano na maadhimisho ya miaka 85 tangu ilipoanzishwa TAG Tanzania Assemblies of God. Lakini siku ya leo tulikuwa na makamu askofu wa TAG, hapa namzungumzia Muhiche, ambapo Muhiche alikuwa tayari yupo kwa ajili ya kuwapokea haya maandamano, kuwapokea hawa ambao wako kwenye maandamano katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Sayuni Mahenje. Mtazamaji wa Maputa TV, hii ilikuwa kubwa kuliko kubwa yenyewe ambayo unaifahamu popote imewahi kutokea. Basi TAG Tanzania ilikuwa na uzito wake katika jimbo la Songwe Mashariki. Mtazamaji, basi waliweza kufika kanisani na waliweza kuingia katika kanisa la Sayuni ambapo mwongoza msafara alikuwa makamu askofu mkuu wa TAG Tanzania na akifuatia askofu wa jimbo la Songwe Mashariki huku mkoani Songwe. Mtazamaji wa Maputa TV, basi shughuli ziliendelea za kupokea tukio hili zito na kubwa la kihistoria katika kanisa hili la Sayuni Mahenje. Lakini baada ya hapo alikabidhiwa askofu wa Songwe Mashariki TAG akasema neno na kumkaribisha makamu.
Ni neema kwamba tumeipata, Mungu ametufanyia nafasi. Tuna kiongozi wetu na makamu wetu askofu mkuu tayari kwa hapa, yeye aseme sasa ili mambo yaendelee. Baba, karibu sana. Makofi anaposimama. Yes.
Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana tutatenda. Amen. Asante sana, asante sana. Hongera sana kwa kuwepo, hongera kwa maandamano. Na sasa nasimama mbele yenu kuyapokea maandamano yenu kwamba mmeandamana Na sasa mko ndani ya jengo hili. Naomba sasa niwapokee rasmi na tukimshangilia Bwana kwa makofi mengi mengi kabisa. Amen. Inua mikono yako yote miwili juu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru. Ibada hii inaanza, lakini Baba tulianza na maandamano kwa mioyo ya furaha. Tumetembea tukikusifu wewe, na katika kila mitaa wanaulizana kuna nini leo. Ni kwa sababu ya wewe Kristo Yesu. Wabariki watu wako hawa na wale walioandamana, Bwana watie nguvu. Baba, asante kwa kuwalinda mpaka kufika hapa salama, nasi tumewapokea sasa tayari kuendelea na ratiba yetu iliyopangwa. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen.